Mlango uko wazi, moyo ukiwa mzito, hapa utapata amani. Mchungaji Samuel Muhindi Mwaura anakukaribisha katika kanisa lake.
Bwana Yesu asifiwe. This is Reverend Muhindi of Emmanuel Gospel Ministry.
Hapa kuna neema.
Nimekusalimia katika jina la Yesu. Mungu anasema ukimwamini na wewe mwenyewe ujiamini itatendeka. Tunapata shida mingi sana because we do not believe on our Lord Jesus Christ. We do not believe on ourselves. And our Lord is telling us, if you believe me, you will go and do great and mighty things. Nakumbuka Gideon alikuwa anaitwa na Mungu, akaanza kusema our family is the least family, ndio ya mwisho, ndio masikini. Mungu akamwambia wewe ndiye utaenda na utasaidia jamii yenu. Wakati Mungu alimsukuma akamwambia, go and destroy the evil altars built by your fathers. Alienda akaharibu, akang'oa. Kutoka hapo jamii ikaanza kubarikiwa. Jeremia naye alikuwa ameitwa na Mungu, akaanza kusema I'm just a youth, I cannot able to go. Mungu akamsukuma mpaka akapeleka ujumbe. Another person is Jonah, alitoka akatoroka akaenda ng'ambo zingine. Mungu akakasirika akamezwa with by big fish. Lakini wakati alililia Mungu akiwa tumbo ya hiyo fish, alitoka na kupeleka itupe na Injili mpaka watu wa Nineve wakabadilika, wakalilia Mungu, wakanyenyekea, na Mungu akabadilisha the punishment alikuwa anawekea watu ya Nineve. Hapa iko watu wengi sana wananisikiliza, wanatumwa na walitumwa na Mungu na wanakataa, na ndio unaona hata wakijaribu kufanya kazi ya biashara inaanguka, wakijaribu chochote kusimama viti ya siasa wanaanguka, kwa sababu walitumwa na Mungu wakafanya kazi yake. Moses ni mwingine, alikuwa anaitwa na Mungu, akaanza kusema sijui kuongea vizuri, I'm not a good speaker. Mungu akamwambia utaenda and you are going to tell King Pharaoh, let my people go. Akasukumwa mpaka akaenda. Unateseka because you refuse to accept and to obey the voice of the Lord. In the book of John 14, tutaanza verse 12. Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than this will he do, because I'm going to the Father. Huyu ni Yesu Kristo anasema, truly, truly, I say to you, wowote ataamini ataombea watu na watapata nafuu. Wowote wataniamini wataniita na nitasikia na nitatenda mambo makuu. Verse 13, whatever you ask in my name, this I will do, that my Father may be glorified in the Son. Whatever you ask in the name of Jesus. Many people are not asking. Instead of asking the Lord, they are asking the wrong people. Some are asking with a wrong attitude, and that is why they are not receiving. They are not believing. Wengine wanasema hata nikiomba siwezi pata, na akiomba with a doubt they do not get. Nao ndio wanakuwa sumbua. The Bible says very well, whatever you ask in my name, this I will do it. You are not asking. Watu wengi hata mkiwauliza wanasema, pastor, nililala kama nimechoka, sikuomba. Asubuhi nikaamuka kama nimechelewa, sikuomba, nikakimbia kazini. Unakuta mtu anamaliza 5 days without omba, lakini wakati shida inatokea, yeye ndiye wa kwanza kupiga nduru na kulia. 14 nasema, if you ask me anything in my name, I will do it. Our Lord Jesus Christ is waiting for you to ask him to do anything for you. Unakuta Wengi hawana kazi and they are not calling upon the name of the Lord. What they are blaming the government, they are blaming our leaders, they are blaming everybody. And the Bible says very well in John 14:14, if you ask me anything in my name, I will do it. Kazi iko, iko mambo mengi sana, biashara ziko, but you are not asking. Ask me and I will give it unto you. Ndio Mungu anasema, continue asking the name of the Lord. Call upon the name of Jehovah. In the book of Jeremiah 33:3 anasema, call unto me and I will show you great and mighty things that you do not have. Nakumbuka siku moja nilikuwa na shida, nilikuwa na shida ya pesa, kulikuwa kumesarabatika. Nikalilia Mungu for 2 days, nilikuwa naamka saa 7, nilikuwa nalia nalia mpaka saa 11. Siku moja nikasikia simu, "Pastor, iko barabara tunaweka murram, unaweza tusimamie na tutakulipa, uangalie hiyo malori vizuri na uhesabu hiyo lori. One day tutakupatia shilingi 3,000 na hiyo lori zitakuja hapo 5 days, that is 15,000 Kenya shillings." Nikaanza kushukuru Mungu na kuinua mikono na kusema haleluya, haleluya. Nikapata kazi. Wakati nilimaliza nikalipwa, nikalipwa, nilifurahia sana. Tena nikarudi nikalilia Mungu, nikasema, remember me God, remember me my Father. Oh, you are the only one who can able to help me. Nikaitwa interview na IEBC hapa Kikuyu Town. Kuenda ni wakanifanyisha interview, alikuwa nataka voter educator coordinator. Wakasema tutakupeleka upande wa Kabete constituency. Nikasema hata mimi nahubiri huko, siku hiyo nilikuwa nahubiri huko Kabete. Nikapewa hiyo, nikapelekwa Muguga, nikafanya kazi voter educator coordinator Muguga. Nikaenda huko, nikaenda Kabete ward. Kutoka Kabete ward nikapewa promotion, nikawa the whole of constituency educator, media coordinator, IEBC. Nikalipwa pesa mingi sana. Nikainua mikono nikasema haleluya. Hata pahali nafanya kazi, nakumbuka nilikuwa nalilia Mungu, nikamwambia nikumbuke, nikumbuke. Mungu akanikumbuka. Saa hii kesho niko kwa ofisi ya Kiambu County Government Offices na nilipelekwa huko na maombi, nasimamia environment department, nafanya kazi huko. Ilikuja kupitia maombi. I have seen God doing great and mighty things upon my life. I have seen God remembering me. Saa ingine nachukuaga mikono nasema I thank you Lord, nikikumbuka pahali nimetoka, nimetoka mbali na nitaenda mbali. Ukitaka maombi kuja nikutuombe na wewe, na nitakuombea hata saa hii. Hata wewe unateseka na kazi, hao utaitiwa kazi ambayo hujawahi kufanya, utaitiwa kazi mpaka utakuja kushangaa uulize kama ni mimi. Leo kijana moja, nilikuwa na mgeni kanisani, kijana moja akasema mimi nafanya kazi ile inapatikana, mimi ni fundi, akajitetea hapo hapo akapewa kazi, akaambiwa kuja kazi kwangu, kesho nitakupatia kazi. Kijana na bibi yake alikuwa huko, walitoka kama wamefurahi, kwa sababu tulikuwa tumemaliza maombi. Mgeni rafiki yangu akaingia, huyo kijana kesho ako job na atalipwa vizuri katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ni asanti kwa hawa wapendwa. Naombea huyu mtu hana kazi na ameteseka kwa muda mrefu, ako na degree, wengine wako na diplomas, wengine hawana, na wote wamefanana, wanalilia huko nyumbani. I pray from today, you are going, my Father, to help them. Send them the helper destiny in the mighty name of the Lord. And from this hour wataitiwa kazi and they are going to come and give testimony of what you have done. Wengine walirogwa na wakarogeka, wakienda pahali ni kukataliwa. Hiyo roho nimeitupilia mbali katika jina la Yesu, na kutoka dakika hii wapendeke na waheshimike na waende mbali in the mighty name of the Lord. I thank you my God, I thank you my Father. In Jesus name we pray, believe, amen and amen. Mungu akubariki sana. Kitaka maombi kuja Wednesday at our church Emmanuel Gospel Church, we are situated at Delhi Sigona Ward, and from 3 o'clock I will be there. I will pray for you, na utaona milango itafunguka. Watu wengi nimewaombea, milango imefunguka. Wengi hata wametembea na ndege na wanashukuru Mungu because of the great and mighty things He has done upon their lives. Bye bye. May God